Mipango mingi. Mipango mingi. Sawa, mipango mingi, na hata hivyo vile vile wamejituma, wamebehave, sawa, kuchukua nini hichi kikombe, kwa sababu ukiangalia Azam na Simba hawakupeleka vikosi vilivyokuwa kamili, lakini wenzetu wameenda na kikosi kamili. Kwa hiyo ina maana walikuwa na plani kabisa kwamba ile kombe lazima tukafanye nini, tukalichukue, na ndio maana umeona wachezaji wote, timu nzima ya Yanga leo ilikuwepo pale uwanjani na pambana na Azam ambayo ina wachezaji takriban 5 mpaka 6. Umeelewa bwana? Wa kikosi cha kwanza waliokwenda AFCON wamerudi bado wako mapumzikoni. Kwa hiyo Yanga walibehave kwa sababu wao wamepeleka full team. Tofauti na Simba, tofauti na nani? Na Azam.
Miongoni mwa matukio muhimu katika fainali hii ni kiwango cha Aishi Manula. Wengi wao walihisi kama muda wake umepita. Ni urejeo wake tutegemee makubwa.
Mimi nilishawahi kusema, sawa, kilichomgharimu Manula ni ile mechi ya dabi, kwa sababu dabi inaweza ikakuweka katika destructive margin na inaweza ikakuweka kwenye constructive margin. Kwa hiyo dabi imemweka Manula kwenye destructive margin. Lakini kwa Tanzania hii hakuna golikipa ambaye anaweza akamfikia Aishi Manula. Yaani kwa magolikipa hapa ndani hapa. Yaani hakuna. Bado Aishi Manula bado ni Tanzania 1. Na hata ile mechi ya juzi kati kama tungekuwa naye nadhani angetusaidia vikali sana. Kwa Aishi Manula kiwango chake bado mimi nakiona kiko pale pale, isipokuwa kwenye uwezo tu wa penati naona kidogo kama amefanya nini, kama amepungua. Lakini kiuhalisia Aishi Manula bado kiwango chake bado kiko juu, bado yuko vizuri, isipokuwa aina ya uongozi tuliokuwa nao Simba Sports Club ndio ulompoteza, tulopoteza kipaji cha nani, cha Aishi Manula mpaka leo hii.
GB, yani uongozi wa Simba ndio kama umepoteza uwezo wa Manula.
Ni mechi ya goli 5 ndio ilompoteza Manula. Kwani ni mechi ipi? Ni mechi ya goli 5 ndio ilompoteza nini? Manula. Haiwezekani mchezaji ana miezi 8 yuko bench, anatoka injury, alafu unaenda unampa mechi kubwa kama ile. Umeelewa? Kwa hiyo ni uongozi wa Manula pamoja na benchi la ufundi ndio lilosababisha Manula mpaka leo afanye nini? Apotee, kwa sababu dabi imemweka katika nini? Destructive margin. Mpaka leo hii watu wa Simba bado hatumuelewi Aishi Manula pamoja na ubora wake. Lakini Aishi Manula bado ni golikipa bora. Hata pale Azam mimi nadhani Ibenge itafikia mahara atamrudisha langoni kama alivyoanza hivi katika Mapinduzi, ingawa Foba alikuwa AFCON, lakini siku atakayoaminiwa Aishi Manula, mimi nina uhakika kabisa national team tayari tunarudisha golikipa wetu. Aishi Manula ni golikipa, sio golikipa wa masiala masiala.
Tuzungumzie moment ambazo zimetokea hii leo ndani ya dakika 120 kwenye finali. Kuna moment kama ile ya mkwaju wa penalty ambao amekwenda kupiga Pacome Zouzoua, lakini pia vile vile kuna namna ambavyo Ibrahim Bacca alikwenda kucheza foul ya kiwiko kwa mchezaji, kwa beki wa Azam FC. GB, unazungumzia?
Kwanza tuanze na upatikanaji wa penati wenyewe. Yaani ule upatikanaji wa penati, refa kufunika penati, tafsiri yake refa alikuwa anataka mabeki wawe wanaruka kama Wamasai, mikono anabana.
Mkono anabana.
Mimi ninachofahamu beki anatakiwa abane mikono kama mpira unakuwa katika nini? Katika footwork. Sio aerial ball. Aerial ball lazima beki aruke akitanua nini mikono, kwa sababu mikono ndio inakuwa wings. Si umeelewa? Kama ndio hivyo hata ndege hizi zisingepaa, au hata hawa ndege wa hawa wadudu hao wasingekuwa wanaruka wanatanua nini? Mabawa, wangekuwa wanaruka wameabana nini? Mabawa. Lakini mwisho wa siku refari amefunika nini? Penalty. Lakini ule mpira ndio umeufuata mkono, kwa sababu yule beki yeye Lameck Lawi ameruka katika kwenda kuupiga mpira, na mtu akiruka juu lazima atanue mikono yake. Kwa hiyo mpira ndio umeufuata nini? Mkono. Lakini refari kwa sababu ya nini? Ya mahaba yake kafunika tuta. Kwa hiyo huwezi kufanya nini?
Ibrahim Bacca alimtia mtu kiwiko hajatoa kadi. Mwamuzi aliweka mapenzi.
Unajua kuna vitu mimi nilivizungumza, sawa, kipindi kile tulishindwa kuzungumza kwa sababu timu yetu ya taifa, si ndio? Lakini hivi vitu ndivyo vinavyoigharimu timu ya taifa, umeelewa? Hivi vitu ndivyo vinavyoigharimu timu ya taifa, kwa sababu matokeo mengi Bacca aliokuwa anayafanya wakati anaitumikia timu ya taifa wakati tuko AFCON, sawa, ni kutokana na mazoea, the way anavyocheza katika ligi yetu ya ndani, sawa. Hata ukiangalia penalti ya siku ile, ukiangalia kadi aliyopewa siku ile, umeelewa bwana? Ukiangalia hata Mwamnyeto kadi aliyopewa ya njano ile baada ya kumvuta, kumkaba yule jamaa, ina maana ni matokeo ambayo wachezaji wa Yanga au wachezaji wa Kitanzania wanayazoea kutokana na mapenzi ya vilabu viwili vya Simba na nini na Yanga. Marefari vitu vingi wanakuwa wanafanya nini? Wanavifunika. Sawa, sasa kitukio kama lile, ile ni red card. Yaani ile tukio akienda kulifanya, mfano anaenda kucheza mechi sasa hivi na National Rally, akienda kufanya tukio kama lile halina mjadala. Lile ni nini? Ni penalty. Si umeelewa?
Kwa sababu marefari wako wana uhakika na kazi yao. Kwa mfano kama yule refa ametoka ameitwa na Lazman, hatujui ameenda kuambiwa nini, lakini amerudi hajatoa hata kadi, tuseme hata kadi ya njano kashindwa kufanya nini?
Wala kufoka.
Kutoa. Lakini kipepsi kimeonekana live, kila mtu amefanya nini? Amekiona kile kipepsi. Sema sijui kwa sababu wenzetu wako kwenye pitch, sisi tuko nini? Baada ya yale marejeo, lakini ile wakati moment ile inaendelea tumeona kabisa Baka anafanya nini. Mimi sijaangalia kwenye marejeo. Mimi nime live wakati mpira unaenda unataka kufanya nini? Unataka kwenda kupigwa. Kwa hiyo Baka ameenda amempiga kipepsi ule live kabisa, lakini refari kwa mahaba yake na ukubwa wa Yanga hajafanya kitu chochote, hajampa red card wala nini. Lakini lafu ndogo tu aloifanya yule bwana mdogo huku, umeona bwana ameenda ametoa nini? Ametoa kadi ya njano na akatoa na nini? Akatoa na nyekundu. Kwa hiyo Azam hawakutendewa haki kiuhalisia.
Baba man of the match
Da bwana, hilo ndo tukio ambalo mpaka sasa hivi mimi sijaelewa. Balla Conte amepewa sawa man of the match kwa sababu gani? Hapa kuna mazingira yanatengenezwa ya kuonyesha kwamba Balla Conte anatakiwa abaki ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Rais hapa anataka ajitetee kwamba ule usajili wa Balla Conte, unajua usajili wa Balla Conte ni usajili ambao umetikisa sana katika sajili zetu hapa, si ndio? Lakini mwisho wa siku Balla Conte ameonekana hana nafasi ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Kwa hiyo kuna kitu hapa kinafanyika ili kuonyesha kwamba kurudisha thamani ya nani? Ya Balla Conte na kumpa ile momentum aendelee kucheza kama anavyofanya nini? Anavyocheza. Lakini man of the match leo alitakiwa awe Aishi Manula. Zaidi anaenda kudaka penati. Penati ambayo ingebadilisha taswira nzima ya mchezo. Kwamba Zouzoua angefunga ile penati, ina maana tayari Yanga alikuwa anashinda katika nini? Katika dakika za nyongeza za 30 120. Lakini Manula amesave ile penati. Lakini cha ajabu man of the match anatangazwa nani? Musa Balla Conte. Sasa tujiulize wote, Balla Conte amefanya nini?
Vijana wa Florent Ibenge inaonekana wamekuja kumlipa haswa mpaka katika michuano hii, kwenye michuano ya Mapinduzi. Kwenye tournaments wanaanza hatua ya makundi, amekwenda na vijana, wameonesha ile quality mpaka katika hatua ya finali, wanaonekana vijana wana deserve kupewa kile ambacho walikistahili.
Mimi nilishazungumza, unapozungumzia makocha watano bora barani Afrika, lazima utamweka nani? Florent Ibenge, si umeelewa? Yule ni mwalimu. Yaani sio mwalimu wa mchezo mchezo. Angalia vijana waliokuwa wanawatumia tangu ameanza Mapinduzi. Kikosi chake ni kile kile. Wachezaji wamerudi AFCON 3 days before. Sawa eh? Lakini amewaambia wale wachezaji wafanye nini? Wapumzike, wabaki huko huko. Faisal tumemwona yuko jukwani. Idinado tumemwona yuko jukwani. Sawa, wangeshindwa kuwatumia. Lakini huku umeona upande wa pili, Baka, Jobu, Mwamnyeto wote wamefanya Chabalala, wote wamefanya nini? Wamerudi. Kasolo Diala. Lakini yeye kakiamini kikosi chake. Na kikosi chenyewe bora ingekuwa wachezaji wakubwa. Kuna wachezaji wa under 20 wanne. Na wote wanaonyesha kitu. Ukianzia yule mtoto center back yule wa nyuma, Twalibu, ukiangalia yule huyu mtoto mwingine huyu mweupe alioingia, umeelewa bwana? Ana watoto wengi wadogo wadogo. Kwa hiyo hii ndio inaonyesha kwamba sawa, Florent Ibenge ni mwalimu ama ni developer coach. Developer coach ni yule kocha ambaye anatumia sawa, anakuza vipaji vya nini vya wachezaji. Kwa hiyo tayari mimi naiona kabisa Azam kama msimu huu haijafanya vizuri sana, lakini msimu unaokuja Azam inawezekana ikatushinda.
GB 64 Simba wana cha kujifunza kwa Azam ambaye imeonekana kukosa wachezaji wake muhimu na wameendelea kuwasha.
Cha kujifunza kipo, umeelewa? Cha kujifunza kipo. Hata Simba walitumia wachezaji kama wa takriban 4 5. Lakini mwisho wa siku tulikutana na Azam huyo huyo tukaja tukashindwa nini? Tukashindwa mechi. Florent Ibenge ni mwalimu hasa, ni mwalimu ambaye anajua kabisa kumtreat mtoto na akamweka katika mazingira nini ya kiuchezaji. Na ana kipaji hicho, kwa sababu leo unapozungumzia Jezi Moloko unamzungumzia Florent Ibenge. Unapozungumzia Mayele unamzungumzia Florent Ibenge. Unapozungumzia kina Juma Shabani, sijui umeelewa, kina Yani Kibangala, yani yote ni mazao ya nani? Ya Florent Ibenge. Unapomzungumzia mtu Tuisila Kisinda, umeelewa bwana?
Rosen.
Yote zile ni product za nani? La Florent Ibenge. Kwa hiyo Ibenge ni mwalimu ambaye anajua jinsi gani ya kuwafanya nini, ya kuwatengeneza nini wachezaji.
Kuna chochote Young Africans sasa wanapaswa wakiangalie haswa wanapokwenda kukutana na Azam pamoja na Simba? Wanaonekana kama ni wachezaji wenye daraja la kati, lakini pia vile vile wanapoingia kwenye pitch wanaonekana wachezaji hao wana jihadi kubwa kweli kweli.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua tofauti ya Yanga na timu zingine ni hii. Mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Swala la commitment, si umeelewa eh? Matumizi ya muda.
Yanga wanacheza vizuri na matumizi ya muda. Yanga wanajua muda gani sasa hivi tukabe. Sumaiwa na mechi bila bila, lakini mwalimu wao kainuka, kaongeza beki wa kaona kabisa huu sasa ni muda kwenda kufanya kukaba, tushakosa matokeo dakika ya 80.
Watatu.
Kwa hiyo hapa tuongeze idadi ya mabeki, akamuongeza tena nani? Mwamnyeto. Kwa hiyo akacheza na mabeki wangapi? Mabeki watano nyuma. Pamoja anacheza na nani? Na Azam. Si umeelewa? Kwa hiyo wanajua muda gani tukabe, muda gani tushambulie, muda gani tuuchezee mpira. Ndio Yanga ilivyo. Kikubwa zaidi kinachowashinda timu zetu hapa za Tanzania na Yanga ni commitment. Swala la kujituma. Yaani wachezaji wa Yanga unakuta wanacheza kwenye timu kama vile wana kadi za Yanga. Si umeelewa? Yaani mchezaji wa Yanga anapojituma utafikiri labda anaisa au ana kadi ya wanachama wa nini wa Yanga.
Mapenzi na
Umeelewa? Leo mchukue mchezaji wote mtoe Azam, Mudathir wa Azam ni Mudathir wa Yanga. Eh?
watu
Mkude wa nani wa Simba ni Mkude wa Yanga.
hata Shabalala,
Hata Shabalala sasa hivi umemuona? Muangalie Israeli Mwenda. Wachezaji wote na maana huku wanatoka wanaonekana wachezaji wa kawaida. Edmund John muangalie. Muangalie hata huyu mtoto tayari naye. Huyu Ema nani? Ema Mengo muangalie. Umeelewa? Upambanaji wake ndio alikuwa anapambana kule TRA.
Emmanuel Mwamengo.
Umeelewa? Kwa hiyo yani wakishakuja pale wanakuwa na spirit fulani inawaingia. Si umeelewa eh? Tayari wanabadilika. Kwa hiyo katika hali ya commitment Yanga wanakuwa 90%. Wachezaji wao wanajituma kiwanja kizima. Yaani wanacheza kama vile wanacheza kwenye klabu ambayo imeanzishwa, bango liko barazani kwao. Ndio uzuri wa nini? Ndio uzuri wa Yanga.
Bwana, baada sasa na michuano hii, jicho lenu haswa tunaelekea siku ya tarehe 23. Baada ya michuano ya Mapinduzi kumalizika hii leo, kuna chochote ama somo mmelipata kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza yale mashindano yametumika kama mazoezi, tofauti na timu kama zingekuwa zimekaa tu hivi hivi, kwa sababu hapa sawa nani likizo ilikuwa ndefu. Umeelewa eh? National breaking ilikuwa nini? Ilikuwa ni ndefu. Kwa hiyo haya mashindano ya Mapinduzi imeipa nini? Game fitness nini? Sawa, vilabu pamoja nini na wachezaji wao, hata walimu wamejua jinsi gani ya kuwasoma nini wachezaji wao. Kwa hiyo hii itakuwa kama mazoezi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Ya hizi timu zetu. Tofauti na timu zingine huko ambazo tayari mpaka sasa hivi, mfano Misri National Al ana wachezaji 7 au 8 katika timu ya taifa, na mpaka sasa hivi bado wanasubiria kucheza nini? Nusu finali. Kwa wachezaji wengi wanakuwa kwa wapi? Regular starter yao iko wapi? Iko AFCON Morocco, si umeelewa? Lakini Yanga huku bado walikuwa wanaendelea na mashindano na wachezaji wamekuja wamerudi kwenye AFCON, bado wanaendelea nini? Na maandalizi. Kwa hiyo inawezekana haya mashindano yakawa chachu ya vilabu vyetu vili kwenda kufanya nini? Kufanya vizuri. Ingawa kwa upande wangu yani sina imani sana kutokana na aina ya uongozi tuliokuwa nini? Tuliokuwa nao kimaandalizi. Umeelewa eh? Yaani kimaandalizi mtu tunaokwenda kukutana naye ilitakiwa Simba tuwe na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Lakini kwa Simba hii huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, huyu anamuita mwenzie hana afya ya akili, huyu chizi. Sidhani kama tutafanya tutatoboa. Lakini kwa upande wa Yanga wanaweza wakakiruka hichi kiunzi kwa sababu tayari kuna maongezeko wamefanya. Kuna striker yule ambaye anatoka Angola anakuja, umeelewa, Depo. Alafu tayari kuna nani? Kuna Allan Okello. Na Allan Okello tumemuona sawa Morocco wakati anacheza nini mashindano ya AFCON. Ni mchezaji ambaye ana ushindani na ana ushawishi mkubwa na ana uwezo wa kuipambania nini timu. Kwa hiyo akija akikutana na spirit ya wachezaji wa Yanga na yeye akiingia ndani ya ile spirit, mimi nadhani National anaweza akafanya nini? Akafanya kitu chochote hapo.
Young Africans wamelamba dume pale kwa.
Kwa Okello ukimwona mtu anamkataa Okello ujue huyo akili zake sio nzima. Umeelewa? Kwa sababu ni mchezaji ambaye Azam wamemuhitaji, Simba wamemuhitaji. Hapo ana umri mdogo, kwa hiyo huwezi ukasema eti kwamba Okello labda eti ana kiwango cha chini, hapana. Ingawa wachezaji wengi wa Uganda unakuta wakija hapa, sawa, walioperform hapa ni wachache. Si umeelewa? Lakini sasa hizo ni probability. Sisi tunachoangalia namba, ana namba gani? Yuko timu ya taifa ya Uganda na AFCON amefanya nini? Amecheza. Na ukiangalia hata namba zake kwenye ligi yao, ana goli 8, ana assist karibuni 9. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona kabisa alikuwa regular starter ndani ya Vipers. Na Vipers tunaijua ni klabu ambayo ilikuwa nini? Ilikuwa kubwa. Kwa hiyo amekuja kwenye timu ya Yanga, anakuja kuendeleza ule muendelezo wake. Kwa hiyo akiendelea vizuri kama alikotoka kule, basi atakuwa amesaidia nini? Amesaidia Yanga na Yanga amepata mchezaji aliyekuwa bora.
Shukrani sana baba.
Asante sana.